RS Berkane hatua ya makundi, Simba akiwa anawania tiketi ya kufuzu hatua ya robo finali. Ahmed, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Berkane ambao waliwapiga 2. Kwa hiyo umepokeaje ushindi huu?
Kwanza nitegemea ungeanza kwa kunisifia suti yangu kali, suti yangu nzuri, lakini umeenda straight. Anyway.
Wapi suti haya?
Fundi ya mtaalamu Christopher hii bwana.
Kama Christopher.
Mtu balaa hatari hiyo. Bwana, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa kile ambacho tumemuomba, kile ambacho tumestahili. Hakika hii leo, mchezo wa leo, matokeo ya leo, wa kupongezwa, wa kushukuriwa ni wachezaji wa klabu ya Simba. Wamepambana, wamecheza kwa nguvu, jitihada wamezionyesha, wameonyesha ufundi mkubwa, wameonyesha morali kubwa na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo ninasema asanteni nyota wetu, asanteni wachezaji wetu, mmetulipa kile ambacho tulikitegemea kutoka kwenu. Na hii haiji hivi hivi, si kiwango cha kukamia hiki, ni kiwango cha ubora. Simba tuna watu bora sana, Simba tuna watu maridadi sana, ni lazima apige mpira mkubwa kama huu. Huu ndo mpira wa kafu, huu ndo mpira wa kimataifa. Kila mmoja ana enjoy, kila mchezaji anacheza vizuri. Hii leo huwezi kusingle out nani amecheza vizuri, utaishia kusema tu timu nzima ya Simba hii leo wamecheza vizuri. Hakika nyota wetu tunawapenda sana, mmetuheshimisha on top of the table.
Unaweza kuzungumzia namna ambavyo goli la Sakho lilikuwa, wewe kama msemaji, afisa habari wa Simba, lakini pia kiwango cha Pape Ousmane Sakho?
Wengine huwa wanajivunia aina ya ushangiliaji, lakini Simba Sports Club huwa tunajivunia magoli bora. Mechi ya kwanza na ASEC Mimosas, Pape Ousmane Sakho goli lake likaingia kwenye ikawa goli bora la CAF kwa wiki hiyo kwenye raundi hiyo, na hii leo Sakho tena anafunga moja kati ya magoli bora, magoli bora, magoli bora. Naamini kabisa hili linaweza kawa goli bora la mashindano. Ikishindikana sana basi litakuwa goli bora kwa wiki hii. Ni goli bora kweli kweli. Amekatiza kutoka pembeni, akawapunguza Waarabu, akawapunguza, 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 akakutana na kipa, akachia bonge la shuti. Hii haiji hivi hivi, ni mtu ambaye amefundishwa, ni mtu ambaye anajua boli. Alikatiza, alikatiza, akaweka. Sakho atakuja kuua watu Afrika hapa.
Baada ya kuwaua Waarabu kwa Mkapa, labda mipango yenu ni ipi sasa katika michuano hii ya kombe la shirikisho?
Kabla mipango umeenda mbele sana. Kabla mipango, kwanza lazima tuwashukuru mashabiki wa klabu ya Simba. Hawa ni watu ambao wamechagiza kwa kiwango kikubwa sana kupata ushindi hii leo. Wameshangilia, kwanza wamekuja kwa wingi, tulitaka mashabiki 35,000, wamekuja wote, wameshangilia kwa muda wote. Wao wenyewe wameona kelele zao ambazo walikuwa wakizipiga ilikuwa inaongeza ile joto, na hatimaye RS Berkane akavuta pumzi ya moto akachanganyikiwa. Niliwaambia jamani, atachanganyikiwa Mwarabu, alafu akishachanganyikiwa ndo nampigia amini macho yao. Alichanganyikiwa, elewi, anafanya vurugu, anacheza mieleka, yani amechanganyikiwa. Si kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu pressure ambayo ilikuwa inatoka kwa mashabiki inakuja kwa wachezaji. Na pamoja na kwamba tumepata goli moja, lakini niseme tu kwamba hii leo tumepiga mpira mkubwa sana, mpira mkubwa sana ambao umechagizwa na uwepo wa mashabiki 35,000 uwanjani. Kwa hiyo tuwashukuru sana mashabiki wa klabu ya Simba, mmetuheshimisha na pasina shaka mmeridhika kwa kile ambacho Simba Sports Club wamekitoa hii leo.
Ahmed.
Kocha Nabi leo amekuja uwanjani, kocha Young African, pengine unaweza kuzungumza lolote kuhusiana na hili?
Kocha Nabi ni kocha wa mpira na mtu wa mpira yote lazima aifuate burudani ya mpira ilipo. Angeweza kukaa Avic Town aangalie nini sasa? Aangalie nani Avic Town? Lazima aje Benjamin Mkapa, aje amuone mnyama, aje enjoy boli, aje enjoy furaha. Hakuna mtu duniani asiyependa burudani, hakuna mtu duniani asiyependa raha, hakuna mtu Tanzania asiyependa raha, na Tanzania raha inapatikana kwa mnyama Simba Sports Club, na tunawakaribisha na wengine waendelee kuja kwenye mechi zetu. Ni sehemu pekee ambayo inatoa burudani. Naamini Nabi ameenjoy hii leo.
Ahmed, Simba imekuwa ikifanya vizuri, yani ikiwa inaonyesha performance kubwa sana kwenye mechi za kimataifa. Alafu na ligi inacheza vizuri, lakini ukilinganisha na mechi za kimataifa inakuwa juu. Ni kimlio cha kafu kile au ni nini?
Hata kwenye ligi tunacheza vizuri, lakini ukicheza na wakubwa wenzio Kuna namna fulani hivi mnacheza. Ukicheza na vijana wadogo hawa kuna namna yao waga wanacheza, yani ile unajua ile makurunkunchu. Kwa hiyo wakubwa tuna namna yetu tunacheza, na hapo ndipo ambapo tunaonyesha ubora wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tukiendelea kucheza na wakubwa wenzetu hawa tutaendelea kuwa bora zaidi, lakini hata kwenye ligi kuu ya NBC pia tunacheza mpira mzuri. Tumemalizana, tumeshachukua alama 3 hapa, tumekwenda kileleni mwa kundi D, hivi sasa tuna alama 7. Alama 7 hizi, safari hii kampeni yetu tunataka kwenda kufuzu ugenini. Tunataka kwenda kumfunga ASEC Mimosas nyumbani kwao, tufikishe alama 10, alama 10 ambazo tuna uhakika tutakuwa tumeshaingia robo finali. Alafu sasa tutarejea hapa nyumbani mechi ya mwisho dhidi ya wale wa Niger. Itakuwa ni mechi ya burudani hiyo, itakuwa ni mechi ya kuenjoy, itakuwa ni mechi ya kufurahi, itakuwa ni mechi ya pasi nyingi, itakuwa ni mechi ya hatari. Lakini kama haitoshi, tunataka kufuzu kwa alama nyingi, alama 13. Kwa hiyo tunamfikiria ASEC Mimosas nyumbani kwao. Simba ndo timu ambayo haichagui uwanja. Unajua timu nyingine za Afrika leo hii mmeona wakiwa uwanjani wanapoteza muda, wana delay delay, wanalala, yani ile hauenjoy kucheza nao. Umeona wanapoteza muda, wanatafuta sare. Simba, we are differ with those teams. Simba popote alipo tunacheza mpira wa kushambulia, popote tulipo tunafunguka. Kwa hiyo tunakwenda Benin kwa ASEC Mimosas na kwenda kumshambulia, na likijipa tukipata ushindi kule tunafuzu.